Kuna vitu huwezi kufanikiwa
Ndio.
ikiwa huna neema ndani yako.
Yes.
Na nilijaribu kugusa kwenye eneo moja, nilibaki sana kwenye eneo moja tu, nikasema kuna neema ambayo iliachiliwa ni bure kabisa, na ndiyo ilisababisha Kristo akatuokoa. Na sisi tumeokolewa kwa neema ya bure kabisa. Hatukuwa na haki yoyote, hatukuwa na vitu vya kumpatia Mungu aweze kutukomboa, lakini kwa neema yake alitukomboa pasina gharama yoyote. Unisikilize, itakusaidia.
Amen.
Na tulipokwisha kuokolewa kwa neema, kilichobaki ni kuitafuta haki.
Ndiyo. Yes.
Na haki ili tuipate,
Ndiyo.
tunahitaji sana kuwa na chombo kinachoitwa imani. Na tukisha kuwa na chombo kinachoitwa imani, imani tutakayokuwa nayo huwa inatusaidia tena kuingia kwenye ile neema ambayo sio neema ya wokovu tena, ni neema ambayo tunahitaji tuipate iweze kutukamilishia mahitaji.
Ndiyo. Yes.
Nazungumza tena, hii sio neema ya wokovu. Tumepewa neema ya wokovu. Kwa nini neema ya wokovu? Kuna neema hii ilikuja bure, lakini ulipoanza kuwa na imani ya kumwamini Mungu na ukatembea kwa uhakika, kuna neema ambayo inakuja kukusimamisha kwenye wokovu.
Ndiyo.
Kama ambavyo nilijaribu kuandika au kusoma kwenye kitabu hicho cha Warumi. Ninajaribu kufungua maandiko kwa sehemu ili usije ukapotea au usije ukashindwa kunielewa ninachozungumza na kusaidia wewe mwenyewe. Uwezo wa kwenda moja kwa moja ningeenda tu, lakini najaribu kusoma hapo upate kuelewa. Kwa maana anasema kwa sababu ya ile imani, imani ilituingiza kwenye neema. Hii neema ambayo inatusimamisha leo kwenye wokovu. Nitarudia maneno haya maana kitabu hiki kiwe kama msingi wangu.
Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza na wa pili, twende.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Tukisha kuhesabiwa haki
itokayo katika imani
inayotokana na imani. Maana yake huwezi kuwa na haki wakati una imani. Lazima kuna imani unayo ambayo inakupatia haki. Kumbuka nimesema tulipopewa hii neema tunahitaji kuipambania kupata haki.
Ndiyo. Yes.
Lakini haki haiwezi kutokea mpaka tuwe na imani.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Lakini imani tulionayo ina kazi maalum ya kuanza kuzalisha vitu.
Yes. Ndiyo.
Na moja ya vitu vinavyotakiwa kuzaliwa ni neema ambayo itakuja kutusimamisha.
Ndiyo. Yes.
Some vizuri.
Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Tukisha kuhesabiwa haki inayotokana na imani,
na muwe na amani kwa Mungu,
hiyo haki sio haki ya kupewa vitu. Ni haki inayotuweka sawa ili tubaki kwenye amani ya Mungu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani,
ambayo kwa yeye, unasikia tena hilo neno, ambayo kwa yeye tumepata kwa njia ya imani.
Ndiyo, kuifikia neema hii.
Sema kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Sema kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Kumbe imani ni njia inayotufikisha wapi?
Ndiyo. Kwenye neema.
Kuifikiria neema.
Ndiyo.
Kwa njia ya imani kuifikiria neema ya nini hiyo?
Ambayo mnasimama ndani yake,
Ambayo tukishaipata hiyo neema tumesimama imara.
Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Alafu tumekwenda kuwa na furaha yetu katika heshima yote ya kiungu.
Ndiyo. Yes.
Katika heshima yote ya kiungu.
Ndiyo.
Katika heshima yote ya kiungu.
Yes.
Jana nilisema
Ndiyo.
kwenye hali nilionayo mimi siwezi heshimika kila eneo kulingana na muonekano nilionao, wembamba nilionao, na kila moja unaweza kukutana na mabinti waliozaliwa 2000 wakanilingania, wakazani mimi niko kwenye umri wao.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kulingana na kamwili kadogodogo utazalaulika, lakini atatokea mtu ambaye ana six pack, akija hapo anakabidhiwa kiti kwa sababu ya jinsi alivyo. Lakini nilisema hivi, kitakachomfanya huyu akae kwenye kiti, macho ya mwanadamu yanaona huyu mtu ndio mwenyewe wa kuketi kwenye nafasi fulani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mtu ndio mwenyewe ambaye pengine ulikuwa mnaenda mahali, wanasema utakuwa mgeni rasmi, alafu kaongozana na vijana wako, wamejazia, wamepiga tai, umeenda wewe na singlendi yako, una katisheti kako, una kashati kako, unapoingia ambao ulizani ni kama wasaidizi wako ndio watapewa viti.
Ndio. Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Yes.
Wewe subiri nje. Subiri nje.
Yes.
Huku wanaingia waheshimiwa.
Ndio, ndio.
Kitakachokufanya wakupaki nje, huna neema.
Ndio. Yes.
Macho ya kibinadamu yanaona huyu bonge bonge ndiyo sahihi.
Ndio. Ndio. Yes.
Huyu ndio anayefaa.
Ndio.
Huyu ndio anayestahili.
Ndio.
Kuna watu wengine hawataona ubonge, wengine wataona kipala.
Ndio. Yes.
Wakiona kuna watu wenye vipala, huyu ndio sahihi.
Ndio, ndio.
Ndio maana Mungu akasema, Mungu haangalii kama waangaliavyo wanadamu.
Ndio. Yes.
Wanadamu wanamwangalia mtu
Ndio.
kwa macho yao
Ndio.
na kuanza kumchambua kwa sababu ya macho yao,
Yes.
na wengine watamheshimu kwa sababu ya macho yao.
Ndio.
Sasa nataka unisikilize, itakusaidia.
Ndio.
Kuna vitu muhimu lazima uwe navyo,
Yes.
na ndani ya heshima tumegawanyika.
Ndio. Yes.
Kuna watu wanaheshimika sio kwa sababu ya neema.
Ndio.
Kuna watu wanaheshimika ni kwa sababu ya pesa. Wengine anaita njuruku, wengine anasema sasamba, wakazipa majina mengi, wengine wakaita mapene. Wanaheshimika kwa sababu ya pesa. Sasa wanaoheshimika kwa sababu ya pesa ni watu ambao
Ndio.
hata kama wamezaliwa kwenye familia watu 10,
Ndio.
alafu kuna kajamaa hakajasoma,
Ndio.
kanaongeaga pumba,
Ndio.
kana mambo ya kijinga,
Ndio.
lakini kwa sababu kana mapene, kakiingia kwenye mji, wote mliosema wasome mnawekwa kando.
Ndio. Yes.
Mlivyoenda mlikaribishwa kwa mlenda, lakini kajamaa kakiingia kuna jogoo anachinjwa.
Ndio. Yes.
Kwa nini? Mkubwa. Fuatilia hata kwenye familia zenu.
Watu wenye hela ndio wanapewa nafasi ya kuitwa wakubwa wa familia, ndio wataleta maamuzi. Wewe huna hata hela, utaleta maamuzi gani? Unatuletea porojo. Kwa unakuta jamaa kapumbavu, lakini kwa sababu kana hela kanasikilizwa. Lakini mtu wa pili ni mtu hana hela.
Ndio.
Ni mtu hana hela.
Ndio.
Ila ana neema ya kiungu.
Yes.
Hana hela.
Ndio.
Ila ana neema ya kiungu.
Yes.
Hebu mtazame sura jirani yako. Wewe mtazame tu sura jirani yako. Unapomtazama hivi jirani yako sura, unamuonaje? Hebu jaribu kumuuliza jirani, hivi unanionaje? Hivi unanionaje? Sikiliza.
Ndio.
Kuna aina za watu.
Ndio.
Yaani ukianza kwenda tu, unaweza kumwambia mtu, bwana samahani, hebu simama.
Ndio.
Nina shida, tunataka tuongee. Kuombaomba hela nilishachoka.
Yes.
Mimi mwenyewe sina hata hela. Kwa sababu sura yako inaonekana ni ya kuombaomba.
Kweli.
Na kuna watu kwa sababu ya mkao ulionao, unakaga mkao wa kutia huruma.
Ndio.
Unakuta unapoingia mahali kuna watu wanakukwepa.
Ndio. Yes.
Tukimpa kazi huyu,
Ndio.
Tumekaribisha mwizi. Yaani sio wanaanza kujadili atafanya kazi. Wanaanza kujadili huyu ni mwizi. Angalia kalivyo, mbona kataanza kutuibia hela zetu? Lakini wakati huo kuna watu ambao hanaga hata shilingi 100.
Ndio. Ndio.
Kamweka mikono mifukoni.
Ndio.
Utafikiri kamepigwa pingu. Kanaenda namna hiyo. Lakini kuna majamaa watatokea. Ase, bro, bro, bro. Samahani.
Yes.
Bila samahani. Bwana, mimi ni kwa naomba kitu kimoja tuongee. Ongea sasa. Bwana naomba ungeniazimia 500,000. Yeye mwenyewe 500,000.
Ndio.
Kuna watu wanafuata kukopwa pesa.
Ndio.
Wakati hata shilingi hawana.
Ni kweli.
Nisikilize, kitu gani kinamfanyaga hivi aonekane ana pesa wakati hana?
Ndio. Yes.
Kuna neema anayo.
Ndio, ndio.
Ila pesa hana.
Yes.
Kuna neema inamfanya anaheshimika.
Ndio, ndio.
Kuna neema inamfanya anafuatwa na watu fulani.
Yes.
Tena unapoketa kwa fulani ana hela. Nyinyi mtamuua mtu wa watu.
Yes.
Mnaweza mkavizia usiku mkasema twende tukamuibie. Kumbe mwizio hata mayai hana.
Hana.
Ila sura aliyo nayo.
Ndio. Ndio.
Sikiliza.
Ndio.
Daudi alikuwa na sura fulani.
Yes, yes.
Ilipoingia neema ya kiungu.
Ndio, ndio.
Sikiliza. Biblia inasema alipokwenda kuanza kuhojiana na kaka zake wakiwa vitani.
Ndio, Ndio, ndio.
Yeye Daudi anasema mimi nitawapigania. Kaka zake hawaoni hicho kitu.
Yes.
Hawaoni hicho kitu.
Ndio.
Kwa nini hawaoni hicho kitu? Na Biblia inasema walipomtazama Daudi, walimuona mtu mwekundu tu.
Ndio.
Mwekundu tu. Ya mtu mwenyewe kuvaa suruali mwenyewe hawezi. Aende kuwapigania wengine. Wakasema mkapeleka kakafia huko huko.
Ndio.
Mkakaombea msaada kwa mfalme.
Ndio.
Tuone mfalme naye anaongea nini?
Yes.
Mfalme asema nye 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 nye. Na mbuzi naye anaenda kupigana vita. Na mbuzi anaenda kupigana vita. Kalipoingia mfalme anasema, kwanza muda mwingi tumehangaika. Unajua wanasema simba akikosa nyama hata nyasi Huwa anakula.
anakula.
Kwa hiyo ndicho msemo uliofanyika kwa mfalme Sauli.
Yes.
Kwa maana yeye ameteseka na Goliati miaka nenda rudi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanajeshi wote wamefeli.
Ngoja nikasukumie na aka kakawe chambo, kama katakufa potelea mbali, kakisababisha jambo tutaonaga hapo hapo.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Akampatia viatu, akampatia mavazi.
Yes. Ndiyo.
Biblia inasema Daudi akivaa viatu anaona anadumbukia tu. Akavaa mavazi anaona anadumbukia tu.
Yes.
Alafu anasema oh, mkuki tu wa Sauli, uwezo wa Daudi kuunyenyua alikuwa hana.
Yes.
Sasa wakajaribu kutembea hata na mabuti ya Sauli, ajaribu kutembea kidogo, sasa mimi haya siyawezi.
Ndiyo, ndiyo.
Kama akawezi kuvaa hata nguo, katampigaje Goliati?
Yes.
Sikia, hatupigani kwa nguvu ulizo nazo.
Yes, yes.
Hatupigani kwa akili ulizo nazo.
Ndiyo, ndiyo.
Hatupigani kwa bidii ulionayo.
Yes.
Kuna neema ipo.
Yes.
Waona neema ipo.
Ndiyo.
Utaingia katikati ya wachawi, watakupisha njia, sio kwa sababu una power, ila kuna neema ipo inawazuia.
Ndiyo. Amen. Yes. Ndiyo. Yes, yes, yes. Amen.
Sikia,
Ndiyo.
Goliati alipopima anakaona ka Daudi kanakuja, akasema Israeli wamepoteza, yani wamekosa wanajeshi, wanaanza kuleta vitoto.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ina maana sisi tumekuja kucheza na vitoto huku.
Ndiyo. Yes.
Kwa nini aliita vitoto? Alafu akaanza kumwambia nyama ya katoto nitawapa ndege wa angani,
Yes.
kwa sababu alitumia macho ya kibinadamu kumtazama Daudi alivyo na kamwili kake.
Ndiyo. Yes.
Hakuiona neema ya Daudi.
Ndiyo.
Kuna watu huwezi kuiona neema yao mpaka wafungue kinywa waongee.
Yes. Yes, yes.
Kuna watu wakiongea
Ndiyo.
utakuta unaanza kurudisha wayo nyuma.
Yes.
Sikutegemea kama ndio huyu.
Ndiyo, ndiyo.
Daudi alipofungua kinywa anasema, unanijia kwa fumo, unanijia kwa mapanga, unanijia si kwa mikuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndiyo. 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 Yes.
Sikiliza, Goliati hakwenda kupigana na Daudi.
Ndiyo.
Kwa nini hakumfuata? Na ndipo naona alirudi nyuma, akarudi kwenye nafasi show ya kijeshi, anarudi kwenye nafasi ya miungu ya kwao, na yeye abebe nguvu sasa ya miungu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kuna neema nayo Daudi, sio wa kumwendea na fumo, sio wa kumwendea na panga.
Ndiyo.
Amemuelewa sasa Daudi anayekuja, kumbe sio mtoto, kumbe alikuwa amekosea.
Yes. Ndiyo.
Alivyomtazama na vile ambavyo alivyo sivyo alivyo.
Ndiyo. Yes.
Kuna watu wanakupimia, kuna watu wanakushangaa wanavyokutazama ulivyo, wanakuchukulia hivyo ulivyo, lakini sivyo ulivyo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes.
Alipojua tu huyu sio yule mtoto niliyokusudia, nyama wale ndege, hapana.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndipo nasema aliporudi nyuma kwa miungu yake, sikiliza, hajaanza mbwembwe tena za kusema nakupiga na fimbo, nakupiga na nini.
Ndiyo. Yes.
Akaanza kulaani, akaanza.
Kulaani.
Kuna watu wanapotaka kuua nguvu ya ndani ili waue ulicho nacho, utakuta ndipo wanaanzaga na maneno tutaona.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes, yes.
Wanarudiki kuanza kulaani.
Ndiyo.
Unapoanza kunungunika, kwa nini ananitamkia?
Ndiyo.
Kuna nguvu ndani inakufa.
Yes.
Unampa mpenyo adui wa kuweza kukufisha.
Ndiyo. Yes.
Ndipo akaanza kulaani.
Ndiyo.
Ngoja nikusomee.
Samueli wa kwanza sura 17
Ngoja nikasome.
na mstari wa 48.
Soma kama umefika.
Nianzie mstari wa 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi. Nianzie 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake.
Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda,
Siwezi kutembea, mavitu mlionivisha ni mazito,
maana sikuvijaribu.
sijavizoea hivi.
Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini
Daudi akavivua, akachukua fimbo yake mkononi, akaenda mtoni, akachukua mawe laini,
matano katika kijito cha maji,
akasema nitasimama kwa namba 5 za kihuduma.
akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao.
Sikiliza, Daudi hakwenda kama yeye.
Ndiyo,
Daudi alibeba huduma 5 zote za Mungu.
ndiyo,
Alafu anaenda kwenye kambi ya Wafilisti. Hakwenda Daudi, zilienda huduma 5 kumpigania Daudi. Ndio maana akachukua mawe 5 laini yakiwakilisha huduma 5 za Mungu, alafu anaenda kumpiga Goliati.
ndiyo, ndiyo. Yes. Maana ni mkoba wake.
Kumbe wana wa Israeli walikuwa wanaenda na akili zao, hawakutaka kwenda na Mungu.
Ndiyo.
Ndio maana walipigwa siku zote.
Yes. Yes. Na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake,
Akabeba na kombeo mikononi mwake.
akamkaribia yule Mfilisti.
Maana kombeo ni kamba.
Ndiyo.
Ni kamba.
Yes.
Leo tuna manati. Yeye hakutumia manati, alichukua kamba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kombeo? Ha? Achukua kamba, afu anaikunja, afu anaweka jiwe kati, afu anaanza kuzungusha.
Yes. Ndiyo. Yes. Huyo Mfilisti naye akamsogelea.
Akamsogelea Daudi, tukutane.
Mstari wa 40. Akachukua fimbo yake mkononi akajichagulia mawe laini matano. Mstari wa 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia.
Akamsogelea Daudi na kumkaribia.
Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu,
Alipomtazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau sana, kwa kuwa ni kijana mwekundu.
tena ana sura nzuri.
Yaani kijana yaani ungesema misemo mitaani wanapokudharau mtoto wa kiume anakuambia katoto kenyewe kalembo tu. Yaani amekuja mlembo tu, nasema anakuja kupigana ngumi.
Yes.
Hello?
Amen.
Kijana mwekundu.
Ndiyo. Tena ana sura nzuri.
Tena na sura nzuri.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Mfilisti akamwambia Daudi, ukitaka uone kuwa tusi la ajabu sana, kamwambie mumeo mlembo. Hello?
Amen.
Daudi anaambia mlembo tu. Hivi imekoje kuwaje mlembo kama wewe utumwe uje vitani? Unanielewa eh?
Amen.
Yanapewa matusi ya lejaleja.
Ndiyo, ndiyo.
Alafu yanayofuata ya jumla jumla, twende.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti aliposoma namba nyingine, ndipo akainuka kulaani kwa miungu. Kwa nini ulaani kwa miungu? Kwa nini usiende ukampiga kwa upanga? Akamlaani kwa miungu yake.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama mwituni.
Ndipo Daudi akamwambia
Ndipo Daudi anafungua kinywa.
yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
Nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Mungu wa majeshi ya Israeli. Yani kakusanya majeshi yote ya kimbingu, yuko nayo hapo Mungu, na Mungu mwenyewe ametoka vitani.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Siku hii ya leo atakuua mkononi mwangu.
Alafu anasema, hasemi nitakuua, anasema siku hii ya leo huyu Mungu niliyembeba atakuua mkononi mwangu,
Ndiyo. Ndiyo. Nami nitakupiga
alafu nami nitakupiga
na kukuondolea kichwa chako.
na kukukata kichwa chako
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti.
na nyama yako. Naye anarudisha mapigo. Nyama yako nitawapa ndege wa angani.
Yes. Ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Alafu cha ajabu watakwenda kushangaa, yupo Mungu katika Israeli.
Mungu katika Israeli.
Hasemi yupo Daudi.
Ndiyo.
Yupo Mungu katika Israeli.
Yes. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba.
Kuna watu wako utakuta anasema hey, watajua
Ndiyo. Yes.
yuko Paulo Tuangoma.
Ndiyo.
Sikia, Hapa sio swala la Paulo.
Yes.
Hapa ni swala la Mungu mwenyewe.
Yes, yes.
Kaingia kazini.
Ndio, ndio.
Mtajua yupo Mungu katikati yetu.
Yes. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki.
ndio Miaka mingi mmepigana kwa upanga, mmepigana kwa mikuki, Lakini sasa Mungu amekuja mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye hajaja kwa upanga, hajaja na mikuki.
Maana vita ni ya Bwana.
Hii vita ameivaa mwenyewe, amekuja.
Naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi.
Akajiinua sasa. Hebu mkakamata kaka katoto niweze kukafanya anavyotaka mimi.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi.
Akalikimbilia jeshi.
Ili akutane na yule Mfilisti.
Asema tukutane katikati. Unaona watu wanaocholeana mistari.
Yes.
Vuka upande huu nikuonyeshe. Na anasema vuka upande huu nikuonyeshe. Daudi anasema sio swala la kuvuka. Hili ni swala la kula liaza tu na kuja. Yaani siji kwa kutetemeka. Atalalua mbio wasogeleane.
Daudi akatia mkono wake mfukoni.
Huko anakimbia, huko anaweka mkono mfukoni.
Akatoa humo jiwe moja.
Achukue jiwe moja.
Akalitupa kwa kombeo lake.
Akachukua kombeo akaweka jiwe.
Akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Akampiga Mfilisti na kombeo lake.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini.
Asa likapenya kwenye upaji wa uso.
Akaanguka chini kifudifudi.
Mfilisti akaanguka
Chini kifudifudi.
Ano mazungumzo, mkianza mazungumzo atapata nguvu ya kukupiga ngwala.
Ndio.
Nini alifanya Daudi?
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe.
Akamkimbilia yule Mfilisti.
Ndio.
Ehe.
Katika kipaji.
Unanikatia network.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe. Akampiga Mfilisti akamuua.
Akamuua.
Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Ehe.
Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo.
Ehe. Hey. Afu akasema ngoja na kichwa hiki niende nacho kwa Sauli. Kwa nini? Nilipokuja nilikuja nikifukuza kama kaumbwa kasikokuwa na heshima. Nilitelekezwa kana wakisema kaende kakafie huko. Sasa inabidi nirudi kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Nakata kichwa alafu nimpelekee mfalme aliyejificha kwenye mapango. Una adabu. Unajiita mfalme wa Israeli huko naogopa maadui. Ngoja nikuletee na kichwa cha adui yako. Akapeleka kichwa kwa Sauli.
Yes.
Hey, wanawake wa Israeli walipomwona Daudi na kichwa cha Sauli, na kichwa cha Goliati, ndipo wakaanza kusema, ahimidiwe Mungu wetu alimwezesha Daudi, maana Daudi ameua makumi elfu.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Lakini Sauli miaka yote tokoenda madarakani umeua 1000 tu.
Yes.
Sauli akakasirika sana, yani nimewalisha Israeli, nimeongoza Israeli, lakini nilichokifanya zero.
Yes.
Kama kuna mijitu mingine iko humu, hata ikitoka inaonekana imefanya zero kwa sababu haijafanya hata kimoja.
Yes.
Hello.
Amen.
Na itatoka kwa aibu. Na itatoka kwa aibu.
Yes.
Kwa ni zero. Hakuna ulichofanya.
Yes.
Daudi anarudisha heshima.
Ndio.
Sikiliza.
Yes.
Ngoja nikuulize swali.
Ndio.
Hivi uliwahi kujiuliza nani aliwasukuma watu 600? Hata Daudi amekimbia ameenda porini kwamba mumfuate Daudi. Alafu Daudi ni masikini. Daudi aliporudi na heshima, kuna neema iliyoenda kwa Daudi.
Ndio. Yes.
Daudi amekimbilia porini.
Ndio.
Hajui atakula nini.
Ndio.
Hajui ataishije.
Ndio.
Majeshi yanamfuatia Daudi.
Yes.
Anatakiwa kuuawa.
Ndio.
Watu 600.
Yes.
Alafu tena na wao masikini.
Ndio.
Wanamfukuzia Daudi.
Yes.
Why? Kuna neema.
Yes.
Kuna neema.
Ndio.
Hawakumuona Daudi, waliona neema ndani ya Daudi.
Yes. Amen.
Nisikilize mwana wangu.
Ndio.
Kumbe kuna wakati hauhitaji
Ndio.
kulia sana.
Yes.
Unahitaji neema ya Mungu ikutambulishe mahali.
Ndio. Amen.
Pasina kuangalia jinsia ulionayo.
Yes.
Pasina kuangalia wembamba ulionao.
Ndio.
Pasina kuangalia ufupi ulionao.
Ndio.
Panahitaji neema ikutambulishe kwa watu.
Yes. Amen.
Yaani automatically kuna watu utawaambia ni heshimu.
Ndio. Yes.
Kuna watu watakuheshimu.
Ndio.
Kuna vitu haushindi kwa sababu na nguvu.
Ndio.
Kuna vitu haushindi kwa sababu na akili.
Yes.
Kuna vitu haushindi kwa sababu na bidii sana.
Ndio, ndio.
Ila kuna neema.
Yes.
Kuna neema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema.
Yes.
Kuna watu wengi mnatamani sana kuwa na aina ya mafanikio.
Ndio. Yes.
Lakini huwezi kuwa na mafanikio.
Ndio.
Moja, kama roho yako haina ile capacity ya mafanikio.
Yes.
Sasa kwa nini alizungumza kwamba mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe sawa sawa na roho yako ifanikiwavyo?
Ndio. Ndio.
Kumbe kabla ya mambo yote unahitaji neema ya kimafanikio.
Yes.
Mnakumbuka nilizungumza jana nikasema neema yenyewe inayozungumzwa ni nguvu ya uwezesho.
Ndio. Yes.
Ndio maana mtume huyu aliyeandika kitabu cha Yohana alikuwa anataka uelewe kwamba unahitaji nguvu ya uwezesho ambayo inakuja kiroho, haiji kimwili.
Ndio.
Ndio maana roho yako ibebe nguvu ya uwezesho ili uweze kuwa na mafanikio.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Huwezi kwenda kama huna hii nguvu itakayekuwezesha kufika mahali fulani.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Nisikilize mwana wa Mungu.
Amen.
Hata wachawi hawawezi kuruka.
Yes.
Kwa hawana mabawa.
Yes.
Ili waweze kuwa na uwezo wa kuruka, wanahitaji hii nguvu.
Ndio. Ndio.
Wanahitaji hii nguvu.
Yes.
Kumbe nao upande wao wana nguvu yao.
Ndio.
Nao wanaita neema kama iliyo nayo wewe.
Yes. Yes.
Wanahitaji hii nguvu.
Ndio.
Na kuna wengine nguvu hii ikiingia ndani ya roho yao, unakuta automatically macho yanafunguka.
Ndio. Yes.
Anaanza kuona vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuviona.
Ndio. Yes. Yes.
Anaanza kumchambua mtu kana kwamba alikuwa amezaliwa naye.
Ndio. Ndio, ndio.
Sio kwa sababu anakujua, no, hakujui na anaweza akakuchambua.
Yes. Ndio.
Ni kwa sababu ya ile nguvu iko ndani.
Yeah. Amen. Amen. Yes.
Ile nguvu iko ndani.
Ndio, ndio.
Nitakusaidia tu.
Yes.
Ndio maana leo unashindwa kutofautisha kati ya nabii wa Mungu na waganga wa kienyeji.
Ndio. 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 Yes.
Kwa sababu na yeye ana uvuvio wa ile nguvu ndani ya kuweza kujua wapi unatokea, jina lako ni lipi.
Yes. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Ndio.
Kuna nguvu ile ndani.
Ndio.
Tofauti ya hizi neema, neema ya Mungu, Biblia inasema ukishakuwa na hii neema ya Mungu haiwezi kukubaliana na wewe ufanye mambo machafu.
Ndio. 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 Yes. Yes, yes.
Kitabu cha Tito, ngoja nirudie hili neno.
Tito sura ya pili na mstari wa 11.
Ya pili mlango wa 11. Twende.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Asema maana neema ya Mungu yenye uwezo wa kuwaokoa wanadamu
imefunuliwa,
imefunuliwa, iko wazi sasa.
nayo yatufundisha
Na kwa sababu iko wazi sasa, haijabaki tu kuwa wazi, nayo inatufundisha
Ndio. Kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Tupate kuishi kwa kiasi.
Kumbe kuna watu unafanya uzinzi kwa sababu hakuna neema inayokufundisha kukataa ubaya.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hauna fundisho linalokusaidia kuishinda roho ya zinaa.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Hauna fundisho linalokusaidia kuona utajiri wako.
Ndiyo. Yes.
Ila una fundisho, una neema ya kidunia, ya kishetani inayokufundisha kufanya mambo machafu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Anasema mimi sitaki kwenda na wanaume.
Ndiyo. Yes.
Mimi sitaki kwenda na wanawake.
Ndiyo.
Kwa sababu kwenda na wanawake au wanaume wamesema huo ni dhambi, utakuwa unafanya uzinzi, lakini anafanya masturbation.
Ndiyo. Yes.
Ukifikiri ukifanya hiyo sio dhambi, na ndio dhambi ya ajabu sana.
Yes.
Unanielewa sasa?
Amen, amen.
Kuna neema
Ndiyo.
ya kiungu ikiingia ndani huwa inatafuna tabia.
Ndiyo. Yes. Yes.
Ukiona kuna tabia bado zinakushinda, kuna neema huna.
Ndiyo. Yes. Yes.
Ngoja nifunguke leo. Asikudanganye nabii, mtume au mchungaji.
Ndiyo.
Asema mimi nashindwa kufanya zinaa kwa sababu nina akili sana, kwa sababu nina nguvu sana, kwa sababu najielewa sana.
Ndiyo. Yes.
Hapana.
Ndiyo.
Ana mwili kama ulionao wewe.
Yes, yes.
Ana mifupa kama ulionayo wewe.
Ndiyo, ndiyo.
Kinachomsaidia, kuna neema imekaa ndani, imemsimamisha kwenye wokovu.
Ndiyo. Yes. Amen, amen.
Kuna neema imekaa ndani, inamsaidia kukataa ubaya.
Ndiyo. Yes, yes, yes.
Ndio maana hakuna mtu ambaye anakemeaga zinaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe zinaa usinije, usinifuate.
Yes.
Mtume Paulo alisema zinaa inakimbiwa.
Ndiyo. Amen.
Zinaa haikemewi.
Ndiyo. Yes.
Na mbaya zaidi, sema mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Zinaa, sema mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Zinaa, zinaa ni silaha ya ajabu sana, ambayo namba moja shetani anaitumia
Zinaa. Zinaa ni silaha ya ajabu sana, Yes. Yes. Yes.
kuondosha neema ya Mungu ndani ya watu.
Ndiyo. Yes.
Kuondosha neema ya mafanikio ndani ya watu.
Ndiyo. Yes.
Yaani yale ambayo Mungu anasema hayo ni mabaya, sitaki uende nayo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ujue hayo mabaya ndiyo silaha ya shetani kutesa maisha yako.
Ndiyo. Yes, yes. Yes.
Kutesa maisha yako.
Ndiyo.
Hebu rudia hili neno nikusaidie. Kwa nini anazungumza maneno kama haya kwa kitabu hiki cha Tito?
Tito sura ya 2 na mstari wa 11.
Yes.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote Imefunuliwa.
imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Na kwa sababu imefunuliwa,
Ndiyo.
kwa sababu iko wazi, kazi ya neema ya Mungu ikiwa ndani mwetu inatusaidia kwa kutufundisha namna ya kukataa mabaya
Ndiyo. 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 Na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
Alafu sasa tupate kuishi kwa kiasi na haki na utakatifu katika ulimwengu huu wa dunia.
na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa.
Ngoja, juzi nilisema Mungu anajua unapoishi.
Ndiyo. Yes.
Mungu anajua unapopitia.
Ndiyo, ndiyo.
Unapita kwenye mapito gani?
Yes.
Una mahangaiko gani?
Ndiyo.
Lakini sio kigezo
Ndiyo.
cha wewe kumtenda dhambi.
Yes.
Hategemei umfanyie dhambi ingawa unaishi kwenye maisha ya kuzungukwa na dhambi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani mahali unapoishi unaishi ukiwa tumezungukwa na dhambi.
Ndiyo. Yes.
Mtaani mwako unamoishi kumejaa washirikina, kumejaa wazizi, kumejaa walevi, kumejaa vibaka na tabia za kila namna.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini Mungu hategemei umtende dhambi katikati ya mambo hayo yote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Anachotegemea kutoka kwako ni wewe kuishi maisha ya kumpendeza yeye, ni wewe kuishi maisha ya ushindi.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kwa nini anategemea hayo? Kwa sababu neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu iko wazi sasa,
Ndio. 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 Yes, yes.
imefunuliwa sasa.
Ndio.
Na kwa sababu imefunuliwa,
Ndio.
ukiipokea
Ndio.
inakufundisha kukataa mambo mabaya,
Yes. Ndio.
kukataa mambo mabaya.
Yes.
Lakini usisahau nimesema hivi, natumia msemo huu huu upate kunielewa.
Ndio. Yes.
Kuna mwingine atasema yani kuna neema ya kishetani. Nitakwambia ndio. Na kuna neema ya Mungu. Ndio maana inaitwa neema ya Mungu. Lazima umalizie, haitwi neema neema tu.
Ndio.
Neema ya nani? Lazima utamke neema ya nani?
Yes. Ndio.
Kuna neema ya Mungu na kuna neema ya kishetani.
Yes.
Unanielewa sasa?
Amen, amen.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna neema ikifunuliwa, ikikaa ndani ya watu, kuna watu watainuka kuua watu wenzao, na wakiadi wanavyoua watu wenzao watazani wanamtolea Mungu sadaka, na kuua kwao itakuwa suna.
Ndio. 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 Yes. Ndio, ndio. Yes. Yes, yes, yes.
Yani anaona kuua ni suna.
Ndio, ndio.
Nini? Kuna nguvu iko ndani inamsukuma kuua wengine, na Biblia anasema watasema kadri wanavyoua wanamtolea Mungu sadaka.
Yes. Ndio, ndio. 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 Yes, yes.
Haujanielewa. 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 Ndio maana kuna watu wabaya, kuna watu wabaya tangu kuzaliwa kwao, hautakaa utoke ubaya, kwa sababu wana uvuvio wa neema ya kipepo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes.
Anasema ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima kila mahali kwa kazi zetu,
Ndio. Yes. Yes.
kila mahali kwa kazi zetu.
Ndio.
Sikiliza, kwa nini ashukuriwe? Anasema anaifunua neema yake. Kula anatumia, anasema anaidhihirisha harufu, anaidhihirisha harufu.
Ndio. Yes.
Hii harufu ikikaa ndani mwetu tuna mafanikio.
Ndio. Yes.
Hii harufu ikikaa ndani mwetu tuna afya.
Ndio. Yes.
Hii harufu ikikaa ndani mwetu tumepona.
Ndio. Amen.
Lakini kuna watu nao walipokea harufu ya nani?
Ndio. Yes.
Ya kishetani.
Yes, yes.
Ni neema ile ile. Hujanielewa. Hebu ngoja nikusomee kitabu cha Wakorintho.
Wakorintho wa pili sura ya 2 na mstari wa 14.
Twende
Ila Mungu ashukuriwe.
Wakorintho wa pili sura ya 2 mlango wa 14.
Ila Mungu ashukuriwe
Ila Mungu ashukuriwe anayetufanya tuwe na furaha kila itwapo leo katika Kristo.
anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye.
Sikiliza, hakuachi tu, lazima avuvie, avuvie harufu, neema itakaye kusaidia umjue yeye
Ndiyo. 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 Kila mahali kwa kazi yetu.
kila mahali kwa kazi yetu. Na biashara zinahitaji neema ya kibiashara ili sipanuke zaidi.
Ndiyo. Yes. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu.
Sikiliza, sasa sisi tu harufu ya Mungu, sisi tu neema ya Mungu,
Ndiyo. Katika wao wanaookolewa
sisi tuliokoka.
na katika wao wanaopotea,
Lakini kuna watu waliopotea, wanafanya ukahaba, wanafanya uchawi, wanafanya uganga.
katika hao wa pili. Ndiyo. Ndiyo.
Ehe,
Katika hao wa pili harufu ya mauti.
hao wa pili walipewa neema ya kimauti.
Ndiyo.
Ndio maana ndani mwao kuna hila mpaka siku ya kufa.
Yes.
Kila anapotembea ananukiaga mauti, anatamani kuua wengine.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna nguvu iko ndani.
Yes.
Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti.
Mgeukie jirani yako, mwenzangu na harufu ya aina gani?
Mwenzangu na harufu ya aina gani?
Mwenzangu na neema ya aina gani?
Mwenzangu na neema namna gani?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani akiachilia harufu fulani, kuna mambo utakaoyaache.
Ndio. Yes.
Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Kuna msanii mmoja nampenda sana.
Yes.
Kuna msanii mmoja nampenda sana. Ni msanii wa nyimbo za kidunia. Aliitwa mahali akaulizwa swali, akaambiwa neno moja. Ole mazona hamane kati yao. Huyu msanii, walikuwa wasanii wawili, na mmoja huyu naye aliwahi kujibu namna hiyo. Kuna watu watajifanya wameokoka sana kama hawajawahi kusikiliza hizi nyimbo. Kuna msanii mmoja anaitwa Seso na kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Lucky Dube. Lucky Dube alipoitwa mahali akawa anaulizwa na waandishi wa habari, unaelezeaje habari ya amani ya dunia?
Ndio.
Akasema dunia haijawahi kuwa na amani. Wakauliza, rudia tena. Akasema dunia haijawahi kuwa na amani. Wakamwambia unamaanisha nini? Akasema ukitaka uone kwamba dunia haijawahi kuwa na amani, zungumza ukweli katikati ya dunia.
Yes.
Yoyote utakayesimama katika kweli, jiandae kubaki peke yako kwenye maisha.
Ndio. Yes, yes.
Akasema kama unahitaji, kuna watu wanakuachaga, yani kuna watu wanataka kuachana nao, lakini hawakuachi, wanang'ang'ana na wewe, unatamani kuachana nao, hawakuachi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Anasema anza kuwa straight, kuzungumza kweli.
Yes. Ndio, ndio.
Kuna watu watakuacha.
Yes.
Ukitaka ubaki peke yako, endelea kuzungumza ukweli.
Ndio.
Ukitaka kanisa miaka nenda rudi lisiwe na watu wengi wanaojaa, zungumza kweli.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Hello?
Amen.
Ili ukiwa na maneno ya funika kombe mwanaharamu apite, utawapata wengi.
Wengi.
Hello.
Amen.
Yesu anasema siku hiyo mtaniita Bwana Bwana.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo mtaniita Bwana Bwana. Ngoja nitafute hili neno. Nayo siku hiyo mtaniita Bwana Bwana, nami nitawaambia si wajui ninyi. Waliokuwa wanazungumziwa haya maneno na Yesu sio watu wapagani. Waliokuwa wanaambiwa maneno haya na Yesu ni watu waliookoka. Waliokuwa wanazungumziwa maneno haya na Yesu ni watumishi wa Mungu waliopewa upako, waliopewa nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu. Lakini walifika mahali wakaanza tamaa, wakaanza kulewa, wakaanza tamaa, wakaanza kuzini, alafu wanafuta mdomo, wakija kanisani watakatifu, na miujiza inaendelea kutembea na uponyaji unaendelea kutembea. Unanielewa?
Amen.
Alafu Mungu akawaacha.
Yes.
Ndio maana mpaka leo kuna makanisa yana nguvu za Mungu lakini hayana Mungu, na kuna makanisa yana Mungu na yana nguvu.
Ndio. Yes.
Kuwa na nguvu ya Mungu sio swala la rozari hapa, sio swala la kwa jina la Baba, sio swala kuwa na nguvu ya Mungu kunahitaji karata,
Yes.
tabia. Kwa Yesu anasema hawa jamaa wamefanya kazi vizuri, walipewa neema ya kiungu, wakaanza kuponya, wakaanza kuombea watu wanafunguliwa, wanaombea watu wanapona, viwete wanainuka.
Ndio. Ndio.
Lakini walipotenda dhambi,
Ndio.
Mungu akawaacha. Alitegemea Mungu kuwaona watu hawa wakirepent,
Yes.
wakitubu.
Ndio.
Lakini waligoma kutubu.
Yes.
Kinachowafanya watu hawa wagome kutubu sio kwamba hawampendi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kinachowafanya watu hawa wagome kutubu ni kwa sababu wamelewa na madaraka, wamelewa na sifa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa sababu unapotubu ulipoteza ile neema.
Ndiyo.
Unapohitaji kusimama pale pale kwenye neema ile ile, maana yake inabidi urudi chini, uanze upya.
Ndiyo. Yes.
Sasa watu hawa wanataka kubaki kwenye top 10.
Yes.
Kwa ili asirudi chini, aonekane kapoteza nguvu, ndipo inabidi ajiunganishe na mafrimason, wampe ile neema tena, aendelee kuifanya kazi ya Mungu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Na watu wataona ni nguvu ile ile, watu wanaona kile kile, wanafundisha vile vile, anafungua watu vile vile, lakini anatumia neema nyingine.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ndio maana Yesu anasema nitawaambia sikuwajua ninyi.
Yes.
Kwa nini nataka unielewe hapa?
Ndiyo.
Nani aliwapatia nguvu jina lake litende kazi, aweze kuponya mapepo, aweze kuponya magonjwa, ainue viwete?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Walipewa na nani nguvu? Walipewa na Yesu mwenyewe.
Yes.
Arabakatia debosh. Lakini walipokosea
Ndiyo.
wakajitenga na Mungu, Mungu aliwaacha.
Ndiyo. Yes.
Sasa wanataka watumie jina la Yesu
Ndiyo.
kwa sababu kuna nafasi wanahitaji kuendelea kukaa. Bwana anasema jihadhari kuwa na viongozi kipofu.
Ndiyo.
Sababu wewe ni kipofu, hakuwa anamaanisha vipofu wa macho.
Ndiyo.
Unanielewa?
Amen.
Vipofu wa fikra, vipofu wa akili.
Yes. Ndiyo.
Ukiongozwa na kipofu mwenzako, anasema wote wawili watatumbukia shimoni.
Ndiyo. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa anasema hey, my God, my God, my God. Gazona te na maya. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishinda, Tupate kuishi kwa kiasi na haki.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Usiishi kwa kuendeshwa na uroho.
Yes.
Ukiwa mroho utakula vya watu na wewe jiandae kuliwa.
Ndiyo. Yes.
Anasema ishi kwa kiasi, alafu tenda haki.
Ndiyo. Yes.
Tenda haki, alafu simamia utakatifu katika ulimwengu huu wa sasa.
Yes.
Hazungumzii mbinguni, anasema hapo hapo duniani.
Ndiyo.
Nataka nikuone ukiwa mtakatifu.
Yes.
Jituze ukiwa hapo hapo duniani, kwenye ulimwengu huu unaoishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna watu nitawakwaza sana wiki hii. Na wiki hii nimekuja kukera, kwa sababu watu wengi wanafikiri neema ya Mungu inakuja kwa kusema reke te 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 ta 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 ta, wakati tabia haziponi.
Ndiyo. Yes, yes. Yes, yes, yes.
Anafikiri pesa zinakuja tu. No, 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 no. Kuna neema lazima ivute.
Ndiyo. Yes.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Ukienda kwa waganga kienyeji, hii neema ya mvuto, wengine wanaita nyota ya mvuto.
Amen. Ndiyo. Yes.
Ah, ana nyota ya mvuto, no, ana neema.
Amen.
Uta nini? Kuna vitu vinakujaga tu. Kuna vitu vinakuja kwa sababu kuna neema.
Yes.
Asema wale wanaopotea wamepewa harufu ya mauti iletayo mauti.
Ndiyo. Yes.
Lakini waliookoka wenye neema ya kiungu ni harufu ya uzima iletayo uzima.
Yes.
Oh my God. Ngoja niendelee na safari yangu. Naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Kama unataka kukodolea baraka, anasema lazima uwe na neema hii.
Ndiyo. Yes.
Alafu uishi kwenye utauwa wa utakatifu.
Ndiyo.
Ndipo uanze kutazamia baraka.
Yes.
Muulize jirani yako, unatazamaga baraka ukiwa kwenye nafasi gani?
Unatazamaga baraka ukiwa kwenye nafasi gani?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo Muulize jirani yako, wewe juhudi yako ni ipi?
Ndiyo. mema. Wewe juhudi yako ni ipi?
Muulize mwenzangu, bidii yako ni ipi?
Bidii yako ni ipi?
Wengine wanajua bidii ya kupalilia viazi tu. Mungu anasema uwe na bidii katika kutenda
matendo mema.
Hapo ndio hiyo neema.
Yes.
Cha kwanza lazima uwe na neema inayokufundisha kukataa ubaya.
Yes. Yes.
Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia, Baba, katika jina la Yesu nipe neema yako e Bwana, iweze kunisaidia kuijua njia yako. Haya yalikuwa ni maombi ya Daudi.
Ndiyo. Yes.
Aliomba sana Mungu akihitaji neema na kumwambia Mungu, nifundishe kuijua njia yako, nijue kutoka na kuingia kwangu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes, yes.
Sihitaji kuishi tu bali mradi naishi.
Ndiyo.
Sihitaji kuingia bali mradi naishi.
Yes.
Ndio maana kama utaishi bali mradi naishi, kuna watu ni hakika badala ya Mungu kuwatetea wanamtetea Mungu wao.
Ndiyo. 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 Ni kweli.
Sasa niko tayari kufa kwa ajili ya Mungu wangu. Usije ukamsema
Yes, yes.
kama na Mungu, huyo Mungu mufu, kwani asijitetea?
Yes.
Niko tayari kufa.
Ndiyo.
Dini yangu isisemwe vibaya.
Yes.
Kwani Mungu asipiganie dini yake kama unaona ni dini ya Mungu?
Yes.
Neema.
Ndiyo.
Tikise jirani. Unataka sasamba?
Unataka sasamba?
Una nyota mvuto?
Una nyota mvuto?
Hello?
Amen.
Ukikutana na kina Birigita unakuta wameshika tu tama hivi. Unajua kina Birigita wewe?
Ndio.
Kina Birigita muda wote Mungu nihurumie huruma. Nihurumie. Kama ndio jina lako uliopewa Birigita. Kwani una Birigita hapa sijasema wewe. Hello.
Amen.
Kama kuna majina mengine hata naangalia sitakaga hata kuyasikia. Unazaa mtoto hapo na mwana unazaa utaitwa Birigita. Hapo wewe Veninanda. Wewe sikujua. Hello.
Amen.
Neema.
Yes.
Unahitaji neema kwenye maisha yako.
Ndio.
Unahitaji neema kwenye maisha yako.
Amen.
Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, kimbia mlango wa 18 pale.
Waraka wa kwanza Yohana sura 5 na mstari wa 18. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu.
Tunajua ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Muulize jirani yako, umezaliwa na nani?
Umezaliwa na nani?
Ili uibebe neema hii.
Ili uibebe neema hii.
Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda,
Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
wala yule mwovu hamgusi.
Muulize jirani yako, wewe unajilinda?
Wewe unajilinda.
Hasemi, Aliyezaliwa na Mungu analindwa.
Ndiyo.
Anasema aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
Yes.
Swala la kubana mapaja sio Mungu, ni akili ya kwako.
Ndiyo. Ni kweli. Amen.
Kuna vitu mnatakaga nifyatuke mwenyewe.
Hapo hapo baba.
Hello?
Amen.
Aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
Ndiyo. Yes.
Alafu
Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
wala shetani hatakaa karibu naye.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu,
Sisi tu wa Mungu,
na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu.
na dunia yote
Ukaa katika yule mwovu.
inakaa.
Katika yule mwovu.
Dunia yote hatuna urafiki nayo, kwa sababu dunia ina urafiki na mapagani, dunia ina urafiki na waganga kienyeji, dunia ina urafiki na wazizi, lakini sisi hatuna urafiki nayo.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Nasi twajua kwamba
Nasi hapo ndipo tunapoelewa sasa
mwana wa Mungu amekwisha kuja,
mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili kwamba
Alafu alipokuja Yesu akairuhusu hii neema. Hii neema imetupa akili,
tumjue yeye aliye wa kweli.
na akili tuliyepewa tumjue aliye baba yetu. Muulize jirani, namjua baba yako wewe?
Unamjua baba yako wewe?
Ilipokuja neema imefunuliwa, imetufanya tumjue aliye baba yetu.
Ndiyo. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Alafu tulipomjua baba yetu tukawa ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndiyo. Wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na nini?
Na sanamu.
Na sanamu.
Yes.
Kuna mtu hajanielewa, ngoja nikuongezee neno lingine. Ngoja nirudi nyuma uone, uanishe maneno haya yanayoongea kwenye kitabu hicho hicho cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana sura ile ya 3 mlango wa 9.
Ndiyo.
Angalia anachokisema.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 9.
Mlango wa 9. Ehe.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sikiliza, sikiliza.
Ndiyo.
Anasema kitakachofanya siwe mtu wa kutenda dhambi, yeye pamoja na uzao wake unakaa ndani ya Mungu, kwa sababu uzao wake ukaa ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Na hawezi kutenda dhambi tena kwa sababu amezaliwa akitokana na Mungu.
Katika
Muulize jirani yako, wewe umekaa wapi?
wewe umekaa wapi?
Alafu umetokana na nani?
Alafu umetokana na nani?
Kuna vitu vinakushinda kwa sababu hujui ulipotokea na hujui ulikozaliwa.
Kuna vitu vinakushinda kwa sababu hujui ulikotokea na hujui ulikozaliwa.
Ehe.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri,
Katika hili watoto wa Mungu tuko wazi wazi, hatujifichi.
na watoto wa Ibilisi nao wa Ibilisi nao wa Ibilisi nao wa Ibilisi nao wa Ibilisi wako dhahiri.
Na watoto wa nani? Watoto wa nani? Watoto wa nani? Watoto wa nani? Nao wako wazi.
Mtu yoyote asiyetenda haki
Mtu yeyote asiyetenda haki atokane na Mungu.
hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Ukiona mtu anafanya malaya wazi wazi, muulize umezaliwa wapi wewe?
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli baba.
Ukiona anasema kameokoka, kanaenda kujificha kwenye visafu, muulize umezaliwa wewe wapi
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes, yes.
na umetokana na nani?
Yes.
Mwanangu, tofauti tuliyefumba, ili ni fumbo la ajabu sana.
Yeah.
Fumbo tulilo nalo ni kumjua mtu tuliye naye.
Ndiyo.
Kwenye dunia tunayoishi kuna viumbe na viumbe wake.
Ndiyo. Amen.
Unanielewa sasa?
Amen.
Kuna watu mtagonga tano na utaona ni mtu wa kawaida, lakini kiumbe cha ajabu mno, ila cha ajabu yake kimevaa mwili kama wewe.
Ni kweli. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hivi tunakubaliana kwamba kuna majini ambayo Yanazaliwa kama ulivyo wewe, yanavaa mwili kama ulivyo wewe, na mnagonga tano kama ulivyo na wewe.
Amen. Ni kweli. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Yanaovaa mwili na yanaonekana na mnasalimiana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna majini ambayo hayaonekani,
Yes.
ila wewe unaona watu wote. Anasema kadhalika watoto wa shetani nao wako wazi, hawajajificha.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Yes, yes, yes.
Neema zinahitaji neema ya kifedha.
Ndiyo.
Acha tuanze na neema moja moja kwanza ili tufikie huko.
Ni kweli baba.
Huwezi kutafuta neema ya kifedha wakati afya huna.
Ni kweli.
Katika mbaraka wa kwanza Mungu anaoachiliaga ni wa afya. Tafuta neema ya afya.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Tafuta neema ya kuwa genius.
Ndiyo, ndiyo.
Huwezi kutafuta neema ya mafanikio wakati neema ya kiakili huna.
Yes, yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Yohana Mtakatifu 17 na mlango ule. Hebu anzia mlango wa 14 mpaka 18 pale.
Yohana Mtakatifu sura 17 na mstari wa 14 hadi wa 18. Mimi nimewapa neno lako,
Mimi nimewapa neno lako,
na ulimwengu umewachukia.
Watoto wa Mungu hawawezi kuambatana na dunia, na dunia itakuchukia kuliko unavyofikiri.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Sasa naposema dunia imechukia, hazungumzii udongo, anazungumzia watu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kuna watu mnatafuta kupendwa, lakini mnaotaka mwawapende sio watoto waliotokana na Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes.
Na mkichukiwa na nyinyi mnakasirika.
Kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
Umeona msemo wanaozungumza?
Ndiyo.
Anasema unachukiwa kwa sababu wewe sio wa ulimwengu,
Ndiyo. Ndiyo. Kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
kama ambavyo mimi Yesu nisivyo wa ulimwengu.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Lakini sisemi kwamba uwatoe duniani,
bali uwalinde na yule mwovu.
bali walinde na yule mwovu. Watacheza pamoja na watoto wa kishetani, lakini neema yako iwezaye kuwafundisha, iwapatie akili, hawatachukuliana tabia na matoto ya kidunia.
Ndiyo. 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 Yes. Amen, amen. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Wao sio ulimwengu, kama mimi nisivyo ulimwengu.
Uwatakase kwa ile kweli.
Watakase kwa ile kweli. Nani anakubali kutakasika kwa kweli? Nimesema ukitaka kuchukiana na dunia, elezea kweli.
Ndiyo. Kweli.
Ukitaka uone watu wanakukasirikia, mwanze kumkosoa matendo anayofanya, mwanze kufichua matendo anayofanya.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Neno lako.
Na ndio ukweli. Hata nilikiwa hapa kwenye madhabahu, sijawahi kumchukia mwanangu hata siku moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Sijawahi chukia mtoto yote tangu nimeanza utumishi wangu.
Ndiyo.
Lakini watoto ninaowafundisha kwenye madhabahu ndio wa kwanza kunikasirikia.
Ndiyo. Yes.
Ukitaka baki peke yako, ng'ang'ana na msimamo wa kueleza kweli.
Ndiyo. Yes.
Ukiona hujatukanwa,
Ndiyo.
umepewa msamaha. Na msamaha utakaopewa ndio utaona mtu ananungunika, sasa nina dini yangu, narudi kwenye dini yangu.
Ndiyo. Yes.
Mdogo mdogo.
Ndiyo.
Umeelewa?
Amen.
Ila kuna wengine watakao kujibu hawaziwazi.
Yes.
Kuna mwanangu mmoja naye anasema, hey, sasa baba ameng'ang'ana kusema mimi, mimi ni mimi, mimi, lakini mimi ndio nakupatia pesa.
Ndiyo, ndiyo.
Basi wewe nendelea nakupatia pesa.
Yes.
Usimuona pesa zina hao. Endelea kusema mimi.
Yes.
Paulo habadilikaji, yuko vile vile.
Yes. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ndio kweli.
Mstari wa 18.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Kama ulivyonituma mimi ulimwenguni. Sema kama alivyotumwa Yesu ulimwenguni.
Kama alivyotumwa Yesu ulimwenguni. Nami vivyo hivyo
Na mimi Yesu
naliwatuma hao ulimwenguni.
Sema kama alivyotumwa Yesu ulimwenguni.
Kama alivyotumwa Yesu ulimwenguni.
Vivyo hivyo na mimi nimetumwa ulimwenguni.
Vivyo hivyo na mimi Nimetumwa ulimwenguni.
Hivi unajijuaga wewe umetumwa? Uliwahi kujijua kwamba na wewe umetumwa? Na kama uliwahi kujijua kwamba umetumwa, uliwahi kukaa chini ukamuuliza Mungu, ulinituma kufanya nini?
Yes.
Au wewe kazi yako ni kuomba ule ugali? Nahitaji kushiba.
Ndio.
Nahitaji kuvaa vizuri.
Ndio.
Nikitoka, nimedamshi.
Ndio.
Wewe nenda kadamshi, utamkutaka Paulo amevaa viyebu na niko simbo.
Yes.
Nimetumwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu, kuna namna tunahitaji neema ya Mungu kuliko unavyofikiri.
Ndio.
Kuna neema ikija kwenye maisha yako.
Ndio.
Yaani kuna vitu hutahangaika navyo.
Yes.
Hutahangaika navyo.
Ndio.
Okay, hutahangaika navyo. Kabisa.
Amen.
Kwa sababu ile neema ikisha cover juu yako,
Ndio.
itakufanya uwe jandi la tofauti sana.
Ndio. Yes.
Na hapo ndipo na Mungu huwa hakuangalii tena kama mtu.
Ndio.
But huwa anakuangalia kama jeshi lake.
Yes.
Ndio maana tunaitwa jeshi la Bwana.
Ndio.
Lakini huwezi kuwa mwanajeshi.
Ndio.
Huko muda wote unalialia tu.
Yes.
Acha nifundishe neema hii hatua kwa hatua.
Amen. Yes.
Nitamani nifundishe siku tatu tu nimalize. Lakini acha niende deep.
Amen.
Nianze kuichambua neema, utaelewa tu.
Yes.
Na tutachambua neema itakayokusimamisha kwenye huduma.
Amen.
Tutachambua neema ya kihuduma.
Amen.
Tutachambua neema ya kimafanikio.
Amen.
Yusufu alipoingia kwa Potifa, aliingia na neema ya mafanikio.
Ndio. Ndio. Yes.
Yusufu alipotoka kwa Potifa na kuingia gerezani, aliingia na neema ya uongozi.
Ndio. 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 Yes.
Ndio maana alipofika gerezani, kila kitu kilibadilika.
Ndio.
Sasa Yusufu, wewe simamia mambo yote.
Ndio. Ndio.
Simamia mambo yote.
Yes.
Na neema hiyo hiyo alitoka nayo akaingia nayo kwa Farao.
Ndio. Yes.
Neema ya uongozi.
Yes.
Haikuwa neema ya mafanikio tena.
Ndio.
Ni neema ya uongozi.
Yes.
Alipoingia kwenye uongozi kwa Farao, anaifunua neema ya mafanikio.
Ndio. Yes.
Ndipo alipofunua neema ya mafanikio, ndipo naona na Farao anajibu, tupate wapi mtu kama huyu?
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana, Misri nzima hamna wapiga mahesabu, hamna wanauchumi humu. Yusufu ndio anaweza mahesabu ya kutuza miaka 7 ya shibe
Ndio.
na miaka 7 ya njaa.
Yes.
Neema ya mafanikio
Yes.
ikafunuliwa.
Ndio.
Nitakusaidia tu.
Amen.
Nitakusaidia tu.
Amen.
Ndio maana kuna watu waliopewa neema ya uongozi, waliopewa neema ya kukemea, hawaogopaki chochote.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu alipopewa neema ya uongozi, ndipo naona anasema enyi Mafarisayo wanafiki, kinagaubaga.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Alikutana na maliwali.
Yes.
Ukisoma unapozungumza maliwali kwenye Biblia, unazungumza wakuu wa wilaya.
Ndio. Yes.
Maliwali,
Ndio.
wakuu wa wilaya.
Ndio.
Unanielewa?
Amen.
Unaona Daniel anainuliwa kwa Babeli akawa mkuu.
Yes.
Amesimama kama waziri, amesimama kama nafasi hizi, lakini kina Meshaki wakapewa uliwali, wakawa wakuu wa wilaya.
Ndio. Ndio.
Yesu anagombana kina Herode. Alafu unakuta yeye kwa sababu kuna ile power ya uongozi, ile neema ya kiongozi, anasema mwambie yule mbweha.
Yes. Ndio. Ndio. Yes, yes.
Yohana na neema ya uongozi.
Ndio.
Yule nani Herodia mke wa Filipo anaenda kuolewa na nani?
Ndio. Na Herode.
Na Herode.
Ndio.
Yohana anamfuata Herode. Huu ni ujinga wewe.
Yes.
Mfalme gani mjinga unaoa mke wa mtu?
Yes.
Hiyo inahitaji power ndani na inahitaji neema.
Yes.
Kwa sababu kama una neema utawafyatukia hivyo wakuu, wanakunyonga asubuhi kweupe.
Ndio, ndio. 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 Asubuhi.
Lakini kubeba hiyo neema huwa inawafanya wao wa cool down.
Ndio. Yes, yes. Yes.
Sio kwamba ni mkubwa kwao.
Ndio.
Kuna neema inawapigisha magoti.
Yes. Amen, amen.
Ndio maana alipoongea Yohana, Biblia inasema Herode alimuogopa Yohana kuliko kitu kingine.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kilichofanya ogopa Yohana sio kwa sababu ya jinsia, neema.
Ndio. Yes. Yes.
Nikupe mwingine aitwa Elia.
Ndio.
Elia alipokuja neema ya uongozi, Ahabu anafanya ujinga kwenye taifa la Israeli.
Ndio. Ndio.
Elia alimfuata mpaka nyumbani kwake.
Yes.
Akasema, ewe Ahabu mtaabishaji, kwa nini unataabisha Israeli?
Ndio, ndio. Yes.
Huwezi ukaenda tu kichwa kichwa ikulu. Wewe, mimi nakwambia mlango wa ikulu huoni tena.
Yes, yes.
Walikuwa na neema ya aina fulani.
Yes.
Ndio maana hata fuatilia mwana wa Mungu, hata viongozi tulionao, wale wenye neema ya uongozi, hata kuongoza taifa huwa hawahangaiki.
Ndio, ndio. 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 Yes. Yes.
Wale walioingia kama vibaka, hakuna neema ya uongozi, utaongoza utastruggle sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Neema
Yes.
iwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema Jumapili inayofuata tutakuwa na ibada maalum ya kinabii.
Ndio. Amen.
Niletee matasa.
Amen.
Tuachilie neema fulani.
Yes.